Ahmed Ally ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa Simba ametaja sifa za kocha mpya atakayekuja kumrithi Mbrazil Robertinho aliyesitishiwa mkataba kuinoa timu hiyo Novemba 7 mwaka huu. Jumanne ya wiki iliyopita Simba ilifikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba na Robertinho ikiwa ni siku mbili zimepita tangu atoke kufungwa mabao 5-1 katika Kariakoo Derby dhidi ya Yanga. Kikosi hicho hivi sasa kipo chini ya kaimu kocha mkuu Daniel Cadena akisaidiana na Selemani Matola. Makocha baadhi wanaotajwa kuwemo katika mazungumzo ya kuinua Simba ni kocha USM Alger ya Algeria, Benchikha na Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Akizungumza Ally alisema kabla ya wiki hii haijamalizika tayari watakuwa wamemtangaza kocha mpya atakayekuja kukiandaa kikosi hicho kwa ajili ya michuano mbalimbali ikiwemo Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi. Ally alisema kocha huyo atakayekuja na sifa mbili ambazo ni ubora na uzoefu wa kufundisha soka la Afrika, ambaye anakuja kurudisha heshima ya Simba ya kucheza soka la pasi nyingi. Alisema vigezo vyao havijaangalia uraia, walichoangalia ni ubora na uzoefu ambao unakwenda kuitangaza vyema Simba katika michuano ya kimataifa wanaoshiriki msimu huu. Aliongeza kuwa kocha huyo mpya atakayekuja anatarajia kuja na msaidizi wake ambaye amepewa mapendekezo ya kumchagua mwenyewe katika kuhakikisha anatengeneza benchi bora la ufundi. Na nukuu maneno yake, tupo kwenye hatua za mwisho kumpata kocha mpya ndani ya Simba. Yaani wiki hii kocha mpya atakuwa hadharani mara baada ya kufikia mwafaka naye mzuri wa kuja kukiinua kikosi chetu. Tunaleta kocha mtaalamu, hatujaangalia kigezo cha uraia, tumeangalia ubora na uwezo wake. Wanasimba wasubirie kocha mwenye viwango bora kabisa anakuja. Wapo baadhi ya makocha wanaotajwa kuja kuchukua nafasi ya Robertinho, lakini kikubwa mashabiki wao watulivu wakati tukiwa katika hatua za mwisho za kumalizana na kocha huyo mpya, alisema Ally.